Unajua huyu ananikumbusha mimi network yangu iko mbali. Ananiambia nimesahau Moses Kuria ni party leader. Ni party leader wa chama cha kazi. Sasa Moses Kuria ndiye atakaribisha speaker ya National Assembly, speaker ya National Assembly akaribishe Lusaka. Kuria yako juu yangu. Zamani tulikuwa tunakunywa na yeye pombe, lakini vile alikuwa party leader akaenda cheo wengine, siku hizi simtafute simuoni. Kwa hivyo protocol inaenda namna hiyo. Nikimaliza kuongea nitakaribisha Moses Kuria azungumuze, sababu unajua yeye ni viwango ile ya party leader. So yule ambaye nilikuwa nasema hivi, yule mzee ya kuzimia alikuja hapa Kimilili akahutubia watu wa Kimilili hapa, na watu wa Kimilili wakaniita, wakanipigia simu, wakaniambia, mheshimiwa, iko mganga hapa ameleta mashetani hapa, kuja tuondoe hiyo mashetani. Mimi nikatoka mahali nilikuwa nimeketi, wakanibeba kwa mabega, tukakuja tukafanya ritual, tukaondoa ile mashetani ya mtu ya kuzimia. Na siku hiyo watu yote wafuasi ya mtu ya kuzimia wote walihama, wako kwa Kenya Kwanza, wako nyuma ya William Samoei Ruto kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Na tena akirudi tutamfanyia hivyo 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 hivyo, wembe ni hiyo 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 hiyo. Ya mwisho kabisa, si mnajua tunapiga kura mwezi wa 9, mwezi wa tarehe 9, mwezi wa 8. Si mnajua wale ambao wanatafuta kiti ya kuchagua viti za urais, si ni huyu William Ruto na yule mzee wa kuzimia huko chini? Mtapigia William ama mtu ya kuzimia? Mtapigia William Ruto? Yule mzee aanguke kura arudi Bondo, aende avue samaki ama afungue kinyozi, kwa sababu kazi ni kazi. Mimi nawaomba watu wa Kimilili, hiyo siku ikifika, amuka mapema asubuhi, uende uchague viongozi wa Kenya Kwanza. Kama kuna mtu ambaye anatafuta kiti yeyote na huyo mtu ako kwa Azimio, ako kwa Jubilee, ako kwa DAP, ako kwa ODM, hata akiomba akusimamie kamati ya mazishi kama mtu ameaga, msipatie yeye. Tafuta mtu ya Kenya Kwanza ndio apatiwe hiyo kazi, ndio? Na mimi hata nimekuja hii mkutano kama niko na wasiwasi sana. Iko watu walikuja kwangu pale asubuhi wakaniambia ati mshahara ya hii mwezi ati nisiharibu, ati ninunue ng'ombe ati ya kuchunga, ati kwa sababu mimi nakwenda nyumbani. Nyinyi watu ya Kimilili, mimi ni mtu ya kwenda nyumbani kweli? Mtanirudisha kama mjumbe yenu? Nione wale watanirudisha, wale watanirudisha, wale watanirudisha. Naibu Rais, na hii nafikiria Ken Lusaka ukiwa governor lazima ushughulikie swala hili sana. Hapa kwangu, naibu rais, kuna watu zaidi ya 6 ambao walikufa kwa kukunywa pombe haramu ya busaa hapo Kamukuywa. Wengine wakakuwa wagonjwa. Na hii tumejaribu kuambia hao watu wote wawachane na pombe, lakini hata nimeona hata pia kuna OCS wa zamani, si wa sahi. OCS pia wa zamani pia alikuwa pia anakunywa Tusker. Kumbe kiu ya pombe hii, hata kama wewe ni mdosi huko tuna kiu ya pombe. Hata hawa raia nikijaribu kuwaambia ati muachane mambo ya pombe, wananiambia hata Rais Uhuru Kenyatta pia huwa anakunywa. Mimi sijui. Sasa lazima tutafute njia, lazima tutafute njia ambayo serikali yetu ya kaunti pengine ihalalishe hiyo busaa, alafu waweke viwango ambavyo itahakikisha watu kama wanakunywa busaa ikuwe busaa ambayo imethibitishwa kwamba haitadhuru afya ya mwanadamu. Kwa sababu tangu nizaliwe nikikuwa kijana, saa hii nakuwa mtu mzee. Nikiwa kijana ya mjane, busaa watu walikuwa wanakunywa. Hata wakishika mtu leo wampeleke kotini, akitoka anapitia kwa barabara akunywe kidogo kwanza ndio aende. So serikali imeshindwa kumaliza hii pombe haramu. Kama tumeshindwa kumaliza pombe haramu, tutafute njia ambayo itahakikisha tunaikagua, inaangaliliwa, ikuwe mzuri kwa kukunywa, inatengenezwa kwa mazingira ambayo ni mzuri, alafu wakunywe hapo. Limalizi bandu befwe wacha no oyo omukhana womundu abundu mala aliyo Yesu mundu kundi alaselelanga, lakini bahati mzuri wele kakhwikhila khwiwe umwana mukhana oyo kakubaliya mwakhola ndoa mwachengo. Lakini nga wabechanga nobirayo aliyo omundu kuno ekarumanga omwanda yesi nachayo.
Mala oli wabeyile omwana mukhana yuno.